Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na mambo ya design and fashion. Jamani, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Tunaambiwa kwamba tuliisaka tukaipata mishono na tukawaleteni hapa. Hivyo mpendwa wangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa, tuangalie mishono mizuri kabisa, na kama sasa hivi tuko katika msimu wa outfit, kwa hiyo tutakuwa tunajionea mishono ya aina mbalimbali ya outfit ambayo imeweza kutrendi na kutokea sana. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video yetu, naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Vile vile pia kucomment, kulike, kushare ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Unaweza kuweka vikopa kopa vingi katika comment yako, au unaweza kuweka like like nyingi, au unaweza kuweka vimotomoto hapo moja kwa moja tutajua kabisa mishono tuliokuwa tumeiandaa wapendwa wetu mmeipenda na mmeifurahia. Lakini kama hamtaandika chochote, basi nitajua labda mishono ambayo nimeiweka hamjaifurahia. Msimu wa outfit ndio huu hapa, na pekee utakapopapata ni kwenye channel ya TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe mpendwa wetu ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Bandika bandua ndio TZ Fashion tunachokifanya. Mishono yote mizuri, designing mpya zote tunawaleteni hapa ili muweze kuenjoy, kufurahi kabisa katika video zetu ambazo tunaziweka hapa. Haya mpendo wangu, bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja tuangalie mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Nyingine itakuwa tu ni mishono ambayo tutaweza kuzungumza kuhusiana na lesi, nimeshazungumza. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaona mishono ya lesi, jinsi gani ambavyo nimeweza kuzungumza hapa au kuelezea mishono ya lesi, unaweza ukarudi nyuma katika video zetu zilizopita ukaona mishono hiyo ya lesi. Nilishazungumza kuhusiana na lesi, lakini pia nilishazungumza na kuhusiana na maua ya rose, jinsi gani ya kuweza kuweka ua la rose katika mshono wako, nilishazungumza. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika msimu wa outfit nyingi sana. Mishono hiyo imeweza kubamba sana katika mwezi huu ambao tuko mwishoni kabisa kuweza kuaga mwezi wa sita. Kwa hiyo tumeleta mishono hiyo ya outfit, maana ni mishono ambayo imeweza kutrendi sana. Mishono hii ya outfit unaweza kuivaa katika birthday, unaweza kuivaa katika bridal shower au birthday, au unaweza kuivaa pia katika kitchen party. Kuna wale wengine ambao wako kitchen party, unaweza ukavaa mishono ya outfit na ukawa umependeza sana katika vazi zima la outfit. Haya mpendo wangu, tuangalie mishono ambayo nimeweza kuiweka. Mshono huu hapo nimeweza kuonyesha kwa nyuma, lakini kwa mbele yake ni umeweza kubana kama mishono mengine. Mishono ya kapo ndo kama hiyo tunaiona hapo, ime look so nice. Mishono ya kapo ndo kama hiyo tunaiona hapo. Mishono ya kapo ni mizuri na imeweza kupendeza pia. Rangi za hizo nguo hapo ndio ambazo zimeweza kunivutia, tukiangalia na mishono yao pamoja na hizo rangi za nguo ni nzuri na zimeweza kuvutia sana. Haya, kuna hiyo dress hapo, ni dress ya kistaarabu na pia tunaikaga mishono ya kistaarabu. Kwa hiyo ukiwa una comment itakuwa ni vizuri sana ukitoa maoni na ushauri kusema kitu gani unataka, ili moja kwa moja tuweze kuweka mishono hiyo utakayokuwa unaitaka ambayo kwa muda sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka aina ya mishono tofauti, please naombeni comment hapo chini ili niweze kujua mnataka mishono ya aina gani. Unataka mishono ya stara, unataka mishono ya vitambaa au vitenge, vitambaa vikali, please naombeni comment hapo chini. Unataka mishono ya kapo, unataka mishono za family kama hivyo, please naombeni comment hapo chini. Andika kile ambacho unahisi unakihitaji. Ukiandika moja kwa moja tutaweza kuwaleteni. Kuna mishono ya Zanzibar, so dressing Zanzibar pia unaweza ukaandika nahitaji mishono ya Zanzibar, unataka mishono ya Qatar, unataka mishono ya Turuki, andika hapo chini moja kwa moja sisi tutaileta. Unataka mishono ya Kichina, aina zote za mishono ambazo unazitaka, please mpendwa wangu andika comment hapo chini, moja kwa moja sisi tutafanya nini? Tutakuletea. Lakini pia utakapokuwa unaandika comment, please mpendwa wangu andika na pia unatokea wapi. Kama unatokea Mwanza, kama unatokea Arusha, unatokea Dar es Salaam, please comment hapo chini, basi moja kwa moja nitajua kabisa watu wangu wanatoka mikoa gani. Vile vile pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati Kwa wale wote ambao wananisupport, wale wote ambao wana share video zangu, wana like na comment. Asanteni sana, endeleeni kuwa na moyo huo huo wa kusupport, endeleeni kuwa na moyo huo wa kucomment na kulike ili tuende pamoja. Jahazi hili ni la kwetu sote. Wote tunahitaji kujua mishono mizuri ya kisasa, lakini pia tunatakiwa kujua jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za nguo, rangi za mavazi ambayo tunayachagua na rangi gani zinampendeza mtu wa aina gani. Nilishazungumza kuhusiana na rangi za ukumbi kwa wale ambao wanatarajia kufunga ndoa, rangi za ukumbi na nguo gani unatakiwa kuchagua. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion, nitaweka mishono hiyo ambayo tutaweza kudiscuss kwa pamoja rangi gani unaweza kuziweka au ukazivaa katika wedding yako au harusi yako, lakini pia muonekano wa ile sehemu ambayo unaitaka unatakiwa kuwa na muonekano gani, rangi gani zitakupendeza sana na rangi ya mwili wako. Kwa hiyo kama mnahitaji hizo videos, please naombeni comment hapo chini tujue. Lakini sio harusi tu, wenye birthday, wenye baby shower, wenye bridal shower, unaweza ukacomment hapo chini ukaandika kama unahitaji mishono hiyo ambayo nimeitaja hapa, mishono ambayo itakuonyesha utaweza kuvaa nguo gani zenye rangi gani kwa mwili wako na muonekano wa ile sehemu ni muonekano gani. Nahitaji comment hapo. Nikipata comment 10 nitaandaa video nzuri ya mishono hiyo na nitawaletea na nitawaelekeza jinsi ya kuweza kufanya, jinsi ya kuweza kuandaa sehemu ambayo na muonekano wa sehemu yako, hiyo ya birthday, hiyo ya kitchen party, hiyo ya bridal shower, hiyo ya wedding yoyote. Nikipata comment 10 za nguvu, naandaa video hiyo na nawaleteeni hapa. Mimi nipo kwa ajili yenu, naenda kuitafuta mishono mizuri, naitafuta nikiipata moja kwa moja nawaleteeni hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kucomment, ni muhimu sana kulike, lakini pia kushare. Kuna wale madesigners wanatafuta chimbo zuri la kuweza kudesign mishono yao. Jamani, TZ Fashion ipo hapa. Ukifuatilia TZ Fashion hauwezi kuondoka bure tu kusema kwamba unaondoka tu umeangalia mishono, lakini utajifunza, utatambua aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa ukapendeza. Kwa madesigner unaweza kudesign mishono gani, kupangilia rangi gani za mshono ambazo unataka kudesign, lakini moja kwa moja kujua material mazuri ya nguo ambayo unaitaka kudesign. So mpendwa wangu, ukiangalia TZ Fashion utakuwa umeondoka. Natumaini kwamba kuna watu ambao wameweza kuondoka na kitu tangu waanze kufuatilia TZ Fashion, na kama kweli umeweza kuondoka na kitu kimoja, please naomba comment hapo niambie kwamba nimeweza kujifunza kitu fulani. Kama umejifunza mishono mingi ya jeje, basi tafadhali comment hapo umejifunza batiki, umeweza kujifunza mishono ya kistara, umeweza kuona aina mbalimbali ya mishono ya kistara, vitambaa mbalimbali au vitenge mbalimbali, please comment hapo. Sina la ziada, nawapenda sana, tukutane.